E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa BinaTv? E bwana, karibu tena wakati mwingine ambao nakuletea updates mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kubwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo nataka nikutogezee taarifa hii ya kupangwa kwa draw ya robo finali ya kombe la shirikisho na robo finali la klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe tu draw hiyo itafanyika leo pale Cairo, Misri, majira ya saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, ambapo Tanzania ni vilabu viwili ambavyo vinasubiri draw hiyo na kujua wanapangiwa na nani. Simba ambayo yuko kwenye hatua ya klabu bingwa anasubiri draw hiyo, ambapo timu ambazo anaweza kukutana nazo ni Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Kati yake mmoja, hao ndio watu ambao wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye makundi yao na anasubiri kupangiwa na Simba. Lakini kwa upande wa Young Africans, yeye atakutana na kati ya Rivers United, Pyramids na US Alger. Na ikumbuke tu hizi timu tatu ambazo zinabidi zikutane na Young Africans zote zimecheza na Young Africans hivi karibuni. Pyramids yeye alicheza na Young Africans msimu wa 2018 2019, ambapo hapa nyumbani uwanja wa CCM Kirumba Young Africans alikufa goli 1-0, lakini kule Misri Pyramids alishinda goli 3-1. USM Alger alicheza na Young Africans msimu wa 2016 2017 hatua ya makundi group stage, ambapo mechi ya kwanza ilipigwa kule Algeria na Young Africans akafa goli 4-0, na baadaye wakaja hapa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akashinda goli 2-1, magoli ya Deus Kaseke na Heritier Makambo. Lakini Rivers United naye alicheza na Young Africans msimu 2020 2021 2022, ambapo Young Africans alifungwa nje ndani. Hapa nyumbani Yanga alifungwa goli 1-0 na ugenini alifungwa goli 1-0. Na leo tunasubiri tuone Yanga atacheza na nani kwenye hatua ya robo finali. Mimi nikushukuru sana, endelea kuifuatilia BinaTv.